Karibu tena kwenye News Basement, na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tutaanzia huko Marekani kwa Donald Trump.
Okay. Trump.
Na kama tunaofahamu kwamba unakumbuka tarehe 12 mwezi huu wa sita nchini Marekani kuna kijana wa miaka 27 ambaye aliweza kupigwa risasi kule, anafahamika kama Rayshard Brooks.
Okay.
Huyu aliuawa kule kwenye jimbo la Atlanta na polisi wa jiji hilo.
Sure.
Lakini vile vile kifo chake kikawaumiza watu wengi sana na ikawa inazungumzwa na watu tofauti, kwa nini hiki ambacho kimeendelea kuhusiana na mauaji hayo ya Waafrika na vitu kama hivyo hapo.
Yeah.
Sasa mwendelezo wa maandamano ya kudai haki za kisheria kwa watu weusi na yenyewe ukashika hatamu baada ya kifo hiko cha Rayshard.
Okay. Russia.
Sasa ndugu na familia watauaga mwili wa Rayshard Brooks siku ya Jumanne, ambapo ni takriban wiki moja imepita tokea kifo chake kilipotokea, kwa maana kwamba tunaisema ni hiyo Jumanne ya siku ya kesho.
Kitokea Jumanne. Okay.
Lakini sasa stori kubwa duniani kote ni kwamba mwili wa Rayshard utaagwa kwenye kanisa la Ebenezer Baptist Church, ambalo kanisa hilo ni la Martin Luther King Jr.
Okay. Okay.
na alikuwa anafanya kazi kama mchungaji msaidizi kuanzia mwaka 1960 mpaka mwaka 1968.
Okay. 68.
Mmoja kati ya wachungaji kwenye kanisa hili anaitwa Bernice King. Yeye ikumbuke kwamba huyu Bernice ni mtoto wa Martin Luther King Jr.
King. Okay.
Na mchungaji Bernice alisema kanisa hili ni kwa ajili ya watu wote, hususan wale wanaopata tabu. Sasa Rayshard sio mmoja kati ya waumini wao, lakini pia kwa sababu ni mtu mweusi na sehemu ya familia yao, hususan kwenye wakati huu mgumu wanaopitia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hawa wamesema kwa sababu ile ni kanisa ambalo lipo pamoja na watu ambao wanakuwa wanapitia mambo magumu na nini.
Wanapitia. Moja kati ya wanaharakati wa toka kipindi hicho ambao walikuwa wanapigania hizi haki za mtu mweusi ni Martin Luther King, ambaye naomba nikwambie tu kitu kimoja. Tunaona haya maandamano leo yanafanyika. Way back kuna sehemu Alabama walikuwa hawataki kuingia watu weusi, lakini jamaa pia alifanya maandamano makubwa sana Alabama na katika miji mikubwa mikubwa mingi sana alikuwa anaongoza maandamano, na mwisho wa siku Wamarekani kama wakamuelewa, vijapo mwanzo huyu jamaa alikuwa anakutana na changamoto nyingi sana kama hizi ambazo anakutana nazo leo hii. Wakifanya maandamano wanapigwa, wakifanya maandamano wanarudishwa, watu wanauawa, lakini hakusita. Kila siku alikuwa anasema lazima lazima haki sawa kwa wote nchini Marekani ipatikane. Kwa hiyo unaona ambavyo mwanae pia that's good by the way.
Ameendeleza hizo harakati. Ni kitu kizuri na kikubwa sana, historia inaendelea kupata mwendelezo.
Sure.
Tukisalia hapo hapo nchini Marekani, wakati kukiwa na maandamano ya kupinga mauaji ya watu weusi yanayofanywa na polisi, bado kuna mauaji mengine yameendelea kujitokeza, ambapo kwenye jiji la California kuna kijana mwenye miaka 18 anaitwa Andres Guardado.
Okay.
Anaitwa Andres Guardado ambaye ameuawa kwa kupigwa risasi na polisi wa Los Angeles.
Kinachonitisha kabla hujaendelea Ziza, kinachonitisha kikubwa ni kwamba wakati harakati za maandamano yanaendelea kupinga haya mambo, lakini haya mambo bado yanatokea. Kuna watu bado wanaendelea kufanya vitendo hivyo vya kikatili na vya kiubaguzi. Huku unaona kabisa dunia imechachamaa, inataka usawa Ziza, lakini kuna watu wao wameziba masikio yao, wanaendelea kufanya mauaji ya mtindo.
Imeendelea kufanya
Kiukweli inasikitisha.
Yaani kama wanafanya makusudi fulani hivi.
Sure, inasikitisha sana.
Basi sawa. Sasa Andres alikuwa anafanya kazi kama mlinzi kwenye maduka, na mashahidi wanasema walimuona kijana huyo akibishana na maofisa wawili wa polisi.
Okay.
Na baada ya muda ilisikika milio ya risasi, na baada ya muda ilitangazwa ya kwamba Andres Guardado amefariki. Umeona?
Oh, so sad.
Sasa unajaribu kujiuliza like wamevutana kidogo na polisi.
Yeah.
Hapo hapo mtu kashutiwa.
Mtu kashutiwa.
Alafu ni mdogo, 18 years.
Kitu ambacho kipo nimejaribu kuona video nyingi sana za polisi wakiwa wanakamata watu nchini Marekani. Kuna namna ambavyo wakienda kumkamata mtu ambaye sio Marekani mweusi, hata awasumbue vipi, hawatatumia nguvu kama hiyo ambayo wanaitumia kwa Marekani mweusi. Mfano kuna video moja niliona, kuna Marekani mweusi mmoja alikuwa anakamatwa. Kwanza kulikuwa kuna polisi wawili wanawakamata, lakini dakika chache nyingi wakaja polisi wengi wote wakamminya juu yake. Unaona kabisa mbona wakiwa wanamkamata mtu ambaye sio Marekani mweusi wanamkamata kwa kawaida, hata awasumbue vipi, wanamkamata kawaida, lakini kwa Marekani mweusi wanatumia nguvu za ziada.
Da.
Ili swali huwa najiuliza sana na huwa nakosa jibu lake kiukweli.
Wanaenda wamenuia, wanaenda wamedhamiria kwamba chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu tayari kuna kama kachuki kametokea between black American na hawa, kwa sababu anajua tukienda kwa yule black labda hawatupendi au nini au sisi hatuwapendi, kwa hiyo lazima itatokea.
Kweli eh? Ah, kinaweza kikatokea. Sasa ni hatari, ni hatari kwa
Ni hatari, na kwa design hii unaweza kukuta vifo vinakuwa vingi, mauaji haya, ubaguzi wa rangi pia Inaweza ikaendelea kuchukua nafasi yake.
Ikaendelea. Good enough, nimeona kuna documentary kadha wa kadha ambazo zinaonyesha pia vile ambavyo wazazi wa Kimarekani wanawafundisha watoto namna ya kujidefend wanapokutana na polisi, kwamba okay fine, ukiambiwa na polisi simama ufanye nini. Kwa hiyo kuna vitu wanaelekezwa kwamba cha kwanza ufanye nini, cha kwanza sema hivi, cha pili fanya hivi, cha tatu fanya hivi, kwa sababu ya kuepusha labda vitu kama hivi.
Vifo kama hivi.
Yeah.
Sasa kuna stori nyingine kuhusiana na dereva wa mbio za magari za NASCAR anaitwa Bubba Wallace. Huyu ameeleza kusikitishwa kwake, na hii ni baada ya kitanzi kilichotumika kwa mauaji kukutwa kimefungwa kwenye garage ya timu yake huko Alabama siku ya Jumapili.
Oh, do, do.
Ehe. Sasa Wallace aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba amesikitishwa sana na hii ndio sababu kubwa jamii inatakiwa kuja pamoja na kupinga ubaguzi wa rangi, kwani kuna watu wamekuwa na chuki. Na alisisitiza zaidi kwamba kitendo cha kumwekea kitanzi hakitamvunja moyo na hatoishia hapo, atasimamia kwa kile anachokiamini.
Umenikumbusha kitu kimoja mara baada ya kuiona hii story. Zamani wa Ujerumani walivyokuwa wanakuja kutu colonize sisi, kututawala. Mfano wakiwa wanataka kuingia Dar alafu wako Morogoro, walikuwa wanatumia kitu kimoja, mbinu moja inaitwa gunboot. Hiyo ilikuwa ni mbinu ambayo walikuwa wanaitumia sana. Wanafunga jeshi zima linafanya mazoezi mpakani mwa Morogoro na Dar.
Na Dar es Salaam.
Wakati wanafanya mazoezi yao, sio kwamba wanaipiga Dar, wanafanya mazoezi pale, alafu anatumwa mjumbe mmoja kuja kuongea na watu wa Dar kwamba vipi tuje nyinyi huku, nyinyi mnaogopa.
Tayari huko?
Sasa itakubidi muogope yale mazoezi ambayo wanayafanya. Kwa wanawatia uoga, wanawakatisha tamaa huku, mnajua kabisa hawa tukiwakataza kuja, lile jeshi linakuja huku. Kumbe walikuwa hawana lengo la kuwapiga, ila wanawatisha.
Linakuja kunini?
Kwa hiyo huenda ni vitisho tu ambavyo vinaendelea vya kumnyong'onyeza jamaa possible.
Kwa kweli. Sasa ikumbuke kwamba wiki iliyopita Wallace alionekana kwenye mbio za magari na alifuta matangazo yote kwenye gari yake, na gari yake ilipambwa na ujumbe wa Black Lives Matter, ambayo ikiwa ni kampeni ambayo ilikuwa inaendelea huko Marekani.
Okay. Inaendelea, yes.
Na mpaka sasa hivi bado kumekuwa na maswali, ni nini chanzo cha kuwekwa kitanzi kwenye garage ya Wallace? Kama walivyosema, yani inawezekana kweli kuna alifanya kutaka kumtishia, kumnyong'onyesha, labda kumstop asiendelee kumziba mdomo, mwenyewe tunasema asiendelee na kile ambacho yeye anakiamini.
Ni vitisho. Yeah. Yes, na possible. Possible. Kwa sababu ni wengi ambao hawaungi mkono pia harakati hizi. Usije ukajua ni wengi wanaunga mkono na ni wengi pia hawaungi mkono hizi harakati. Wengi sana sana sana. Hasa ambao si wanaoamini katika ngozi nyeusi au wale ambao sio ma Black America.
Okay.
Wengi tu pia wanasema hizi sio. Trump alikuwa ni mmojawapo pia, kama unakumbuka mwanzo kabisa alikuwa hataki, lakini kwa sababu ndo kiongozi wa nchi utafanya nini, na ndo nchi inaenda kwenye uchaguzi hivi sasa kwenye masuala ya kikampeni, imembidi tu yeye pamoja na watu wake waunge mkono hii kitu.
Turudi hapa nyumbani kwetu Tanzania, ambapo leo rais wetu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alikuwa na shughuli ya kumwapisha mkuu mpya wa mkoa wa Arusha. Mheshimiwa amesema
Do. Do.
nini?
Mimi wana ngoja mimi kimoja napenda sana speech za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nimalize au nikwache?
Hazipiti hivi hivi, yani lazima kuna kitu utapata. Ni either kapiga mtu au kapiga sehemu au yani huyu rais huyu bwana huyu.
Wewe tena.
Basi.
Sasa Mheshimiwa Rais ameongea mengi, lakini News Basement tunaenda kuangalia sababu kadhaa zilizopelekea waondoe viongozi wa mkoa wa Arusha.
Yeah.
Huyu hapa Mheshimiwa Rais Magufuli.
Arusha ilibidi nitengue uteuzi wa wote niliokuwa nimewateua kuanzia RC, mkurugenzi wa mji pamoja na DC. Ni kwa sababu katika kipindi karibu miaka miwili walikuwa wanagombana tu, kila mmoja ni bosi, kila mmoja anatengeneza mizengo ya mwenzake. Sikufurahishwa.
Matei, umemsikia eh?
Yep. Nimemcheki vizuri kabisa. Nimekwambia toka mwanzo mimi nampenda huyu mzee, ni muwazi sana. Anaongea kwa uwazi sana. Of course watu walikuwa wanasema mengi mengi sana mitandaoni kwamba labda Gambo ametolewa anaandaliwa jimbo, wengine oh kuna hiki na hiki, lakini mzee kaweka wazi. Sasa mengine ambayo watu wataongea ni ya kwao Ziza, lakini mzee kaweka wazi hapa kwamba jamani, ukweli ni huu, mambo yalikuwa hivi, mimi nimefanya mabadiliko haya kwa sababu ya sababu hizi hapa. Hayo mengine ya jimbo na nini na nini sasa tuongeze wenyewe.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amesema anachohitaji ni utendaji wa kazi na amezitaja sababu za msingi sana za kuondoa madarakani. Fanyeni kazi vijana, fanya kazi.
Tupige kazi.
Umepewa nani ufanye kazi, fanya kazi.
Na tamaa pia.
Achana na tamaa, achana na nini ili mambo yaweze kwenda.
Piga kazi. Yaende kuwa fresh.
Jamani, nikumbushe unatazama hii ni News Basement ya Clouds Digital, Clouds Media on YouTube, unakuwa unatupata hapo.
Yep.
Tunaenda ku break kidogo, tutakaporejea Tei atatupitisha kwenye hayo aliyokuwa nayo leo.
Ziza, Na mengi sana ya kushare na mtu ambaye anaitazama News Basement kwa sasa, lakini nianze na swali kwako. Ushawahi fikiria kuuza followers wako labda wa kwenye Instagram? Ushawahi fikiria hivyo?
Na wauzaje? Sijui hata soko la kuwauzia, nitawauzia wapi mimi?
Oho. Ah, kuna zile akaunti zinauzwa, unaenda tu unatangaza mitandaoni kwamba nauza akaunti yangu.
Ila kwa inaonaga huwa kuna mtu unaweza kufollow account inauzwa.
Yeah.
Account sasa hii account inauzwa, inauzwaje?
Ndo wanauzwa followers wale K12, K20, K50, K100, K mpaka 900 huko 200 mia ngapi?
Kwa hiyo yani bei yake ikoje? Kama unaweza ukanunua kuanzia shilingi ngapi?
Mimi sijafanya hizo biashara sana, lakini nimewahi jaribu kuulizia.
Ehe.
Mfano kuna moja nimewahi ambiwa aileta 150,000, na ni 150,000 kuangalia ni K sijui 50 ile. Yani unajua ni biashara nzuri by the way.
Jamani.
Biashara nzuri, watu wanapiga hela sana. Kitu ambacho kimenitisha zaidi ni kumbe nilikuwa najua ni watu wa kawaida tu ambao wanauza yani kama mimi, lakini kumbe hadi mastaa wanauza. Nadhani uliona hii video ya Baba Levo ambayo imetrend sana mitandaoni ikiwa inaonyesha kwamba followers wake wakimzingua au wakija wakitukana tukana wakileta vya kuleta anawauza kwa dalali huko.
Anawauza. Utamkuta kwa dalali huko analekea majumba.
Unajua, alafu kitu ambacho huwa kinatokea sasa nimejifunza na amenifungua vitu vingi sana.
Da, sema Baba Levo jamani.
Kumbe kuna mastaa wengi labda ambao tulikuwa tunasema wamehakiwa, kumbe hawajahakiwa.
Hao wameuza. Hali ngumu hii jamani.
Ya njaa, ziza njaa.
Nimekwama kweli, akaunti yangu nikiuza sina chini ya 500,000 labda mister.
Naanza kuwaza, yaani unavyoongea nawaza.
500,000 fulani.
Wema Sepetu ashawahi poteza akaunti yake.
Kwa hiyo naye aliuza.
Nawaza sasa. Shilole ashawahi poteza akaunti yake.
Kwa hiyo naye aliuza. Ah, unamaanisha nini?
Nawaza Ziza, nawaza.
Unavyowataja unamaanisha nini?
Nawaza, nawawaza hawa watu ni wengi Ziza. Mastaki kibao sana ambao Baba Levo amenisanua vizuri sana. So kumbe ni biashara nzuri ambayo unaweza ukafanya, lakini wewe unadhani ni sawa kuuza followers wako?
Okay. Mimi binafsi sio sawa. Yaani kwa sababu gani? Nitakuwa kama nawachanganya. Yaani nataka kuanzisha tena upya.
Okay.
Sasa nimewatoa kwenye labda nimezoea kuwazoesha kitu fulani, then nawarudisha haya kwa dalali kule.
Upya.
Mwingine hayuko interested na mambo ya udalali.
Swali langu linakuja mfano, wewe ulimfollow Baba Levo, yani umemfollow Baba Levo ili uone kazi zake za kimuziki.
Ehe.
Ghafla unaanza kuona nyumba zinapostiwa. Ndio pale utakuta page haiko active by the way. Una watu wengi sana ila umelike picha watu wawili, mmoja. Nadhani itakuwa hivyo. Hebu mcheki vile Baba Levo ambavyo alikuwa anajigamba sana kwenye hii video. By the way imetrend sana mitandaoni.
Mimi kwanza followers huwa wanisumbui kichwa. Followers wangu wa Instagram wanisumbui kichwa kwa sababu wakinikomentia vitu ambavyo sivielewi na wauza. Watajikuta wako kwa dalali, wanapostiwa manyumba na kila kitu. Kuna ubaya gani? Kwani hiyo official Baba Levo nikibadilisha ikawa sijui dalali nini? Wa kwanza niliwauzaga walikuwa washafika 240,000.
Ukauza account.
Nikauza account wako kwa dalali.
Unanifahamu kama Washawasha, ila kwa sasa Mungu amenipa jina jipya Baba Elfina. Oh my gosh, oh my gosh. Nimefurahi sana kuweza kupata mtoto wa kike mrembo, mzuri, msichana ambaye anaendana na mama yake, yani yuko sawa, yuko fresh. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana Watanzania wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamejitoa katika kuniombea na kunitakia kheri kwamba bwana Pilipili na mtoto, je, mtoto, na hiyo ni wishi nzuri kwa kweli ambayo mimi nilikuwa naichukulia very positive, na Mungu amesikia kilio chenu na Mungu amesikia haja ya mioyo yetu ametupatia. Kwa nimefurahi sana kuweza kupata mtoto, na kwa mtoto huyu Elfina ambaye Mungu amenipatia, mimi nataka kumwombea kheri kila ambaye anasikiliza kupitia Leo Tena, yuko nyumbani, labda wewe ni mama ama ni dada, ulitamani sana uweze kupata mtoto lakini Mungu hajakupatia. Mungu hawezi kukupatia mtoto katika jina la Yesu. Lakini yes, zaidi ya hayo natarajia kuwa na watoto kama watano sita hivi. Tayari nina watoto watatu, na mtoto wa kwanza anaitwa Mariam, ana miaka 12 sasa, na mtoto wa pili anaitwa Brianna, ana miaka kama 3 hivi sasa, na mtoto huyu wa mwisho anaitwa Elfina. Elfina.
Moja kati ya watu ambao pia wanaongea sana mitandaoni ni MC Pilipili. Ndoa yake ile ilizungumzwa sana Ziza, kama unakumbuka.
Sana mwenzangu, watu wakaanza jamani, vipi wifi hajaanza kula maembe huko?
Na alilia. Ya nini udongo udongo.
Watu vipi jamani, udongo udongo, vipi jamani, kaka hujaanza kwenda kumsindikiza wifi kidegi nini?
Sema amejitahidi sana this time. Saizi ametoa taarifa bila kulia.
Amekuwa msiri.
Hajalia kwanza.
Na kingine kaka amegrow, wenyewe anasema amegrow up.
Hajalia. Yeah.
Kaka amekuwa.
Amekuwa. Hai mambo hata picha tu kuona.
Kaka amekuwa.
Picha zimeanza kutoka mara baada ya kupata mtoto.
Kwa sababu kaka kifua sasa hivi mpaka ameweza like okay, Ngoja nikae nalo mpaka dakika ya mwisho, tunaona siku pap ndo picha hizo nini eh?
Yeah, katoa mwishoni kabisa. Oh, salala. Na by the way amepata mtoto na mtoto anaitwa Elfina. Kwa sasa anaitwa Baba Elfina by the way, na mpaka sasa hivi unafahamu kwamba anakuwa na watoto watatu, yani wa kike kampata.
Elfina we na kike
Ana watoto watatu mpaka sasa.
Ana yule Mariam, I think is that Mariam, ana huyo Elfina mwingine simjui sana.
Kuna huyo Elfina, kuna huyo mwingine tena. Yupo? Okay. Nitakuletea jina, haina shida. Sasa anataka watoto wengine watatu, anataka kuwa na watoto sita, watano mpaka sita ndo amesema watamtosha sana kwenye maisha yake. Kwa hiyo
Ah, kwa hiyo sasa hapo Mina, mkewe si Mina, ajitahidi sasa.
hivi ndo anaitwa Mina.
I think naonaga kama sikosei, nadhani sasa hapo inabidi ajitahidi aongeze wengine wangapi?
Okay. Kuna wengine ina maana watatu, kwa ana watoto wanne wa kuwapata. Kwa sababu kwa MC Pilipili sana anakuwa na mtoto mmoja. Pilipili ana watoto wawili nje na anataka watoto wengine sita. Yaani jumla wawe sita, ina maana huyu ana watoto wengine wangapi? Wanne wa kuongeza. Kwa watatu ongeza huyu aliyemleta wanne, ongeza wale wawili sita. Kwa na watoto wanne nitakiwa kuwa nao pale ndani.
Dada jitahidi.
Yeah, na mwili unamruhusu by the way. Kwa hiyo hiyo ni kutoka kwa MC Pilipili, na kila mmoja ana malengo yake na plani zake kwenye maisha. Kama ambavyo labda mimi plani zangu ni watoto wangu wawili.
Kabisa kabisa. Wewe una wawili?
Yeah, labda nimesema labda.
Nasemaga zamani kwa mtoto mmoja nashangaa tu.
Mmoja. Lakini sasa imekuwa tofauti sana.
Day after day yani.
Yes. Story kama hizo utaendelea kuzikuta hapa hapa kwenye News Basement vizuri kabisa. Mimi naitwa Tai pamoja na ndugu yangu Ziza.
Asante kwa kutazama News Basement, tukutane tena wakati mwingine tena.
Yeah.